Kwanza kabisa tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kushiriki nasi katika siku hii ya leo muhimu sana kwetu ya kuzindua jumuiya ya watumia maji wa bonde la Pangani, jumuiya ya maji Pangani Kati. Tunasema asante sana. Kama alivyozungumza mkurugenzi wetu wa bonde la Pangani, alisema kwamba tumeugawa huu mto Pangani katika makundi matatu. Kundi la kwanza tayari lipo na kundi la pili lipo. Sasa tulikuwa tumebakiza hili kundi la tatu. Jumuiya hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinatusaidia sana sisi katika kusimamia utunzaji wa vyanzo vya maji. Kama unavyofahamu, wataalamu wetu wako ofisini, hawawezi wakaona wakajua chochote kile kinachoendelea kule kwenye bonde. Lakini serikali yetu kwa kuona umuhimu huu ikabidi kuanzisha vyombo hivi kisheria ili visaidie katika ku manage haya mabonde ya kwetu. Lakini tu cha msingi wamekaa pale kwa sababu wao ndio wanawafahamu wananchi, wako nao siku zote, lakini watumishi wetu wako kazini na wakati mwingine wanakwenda mara moja moja, kwa hiyo sio rahisi kujua kinachoendelea. Lakini pia kwa sababu hawa wanajumuiya wanafahamiana, ni rahisi kulindana, ni rahisi kuona, ni rahisi hata kukemeana kwa sababu wanafahamiana wao kwa wao. Kwa hiyo vyombo vyetu hivi ni mkono, tunasema ni mkono wetu wa tatu katika kutunza vyanzo vya maji.
Katika jambo letu hili, kwetu sisi jambo hili, sisi Wanapangani, hili ni miongoni mwa matukio muhimu sana katika utendaji wetu wa kazi. Ni hatua ambazo zinatukutanisha sisi na wenzetu wanaotumia maji katika ngazi ya jamii. Mwisho wa siku zote tunatoka kwenye hizi jamii, tunakuja tunapewa hivi viti tunavyovikalia, lakini kwa siku tunalazimika kurudi kwenye jamii. Kwa hiyo nafasi hizi zinatulazimisha, zinatuwezesha kukaa pamoja, kusikiliza changamoto, kupanga kwa pamoja namna gani ya kuzitatua zinazohusiana na masuala ya vyanzo vya maji.
Lakini kwa upande mwingine wapo wenzetu wa RUWASA, mamlaka za maji, KUWASA, HTM, Tanga UWASA na kadhalika. Viwanda, umwagiliaji ndio watumiaji wakubwa wa maji hayo katika kuwapelekea wananchi huduma za maji kwa shughuli za kiuchumi, kijamii. Nitumie nafasi hii au fursa hii kuwaasa wadau hawa washiriki pia katika kutunza vyanzo vya maji kwa kutenga katika bajeti zao, shughuli, yani kwamba kutenga katika bajeti zao fedha itakayowezesha swala la kutunza vyanzo vya maji ili viwe endelevu. Miongoni mwa mambo machache ambayo yaliyoko kwenye katiba ni majukumu, kwamba yamo majukumu yaliyotajwa. Sasa naomba kabisa kwamba kila mtu katiba ielewe na kila mtu akatekeleze wajibu wake kama ambavyo katiba inavyotaka. Na sitarajii miongoni mwa wanajumuiya mtaenda kuvunja masharti ya katiba. Matarajio yangu kwamba kila mmoja wetu atasimamia misingi ya katiba. Lakini mwenyekiti, huo unawakumbusha kumbusha, ukiona kwamba kuna mtu anaenda nje ya katiba unamkumbusha kwa mujibu wa ibara fulani inayosema hivi na hivi na hivi, unawaelimisha kwanza, alafu baadaye unamwambia sasa, mjumbe, kwa kile ulichokifanya kinakiuka ibara hii hapa. Hapo ndo tutaweza kuelewa vizuri zaidi. Lakini sio kwamba tunawatisha, tunataka tu kwamba muelewe ili iweze kuwasaidia kusimamia vizuri.
Naitwa Odwina Yera, mtendaji wa kata ya Kwamsisi. Kwanza ni washukuru jumuiya au ni washukuru hao watu wa Mto Pangani kuandaa warsha hii, kwa sababu warsha hii itakuwa na manufaa mengi makubwa kwa wananchi wetu. Unajua hata mwenyewe binafsi kwanza kuna mambo nilikuwa siyajui, leo ndo nimekuja kuyafahamu hapa. Kama kule kupanda miti ya mikaratusi pembeni ya mto Pangani, kumbe haitakiwi, labda kwa sababu inanyonya maji na nini, ndo nimefahamu hapa. Kwa hiyo Wengine wamepata elimu hii, hata kule kuunda hii jumuiya ya watumiaji maji kutoka kila eneo pia ni msaada mkubwa. Wale ndio wataenda kutupelekea elimu kwa wale ndugu zetu au wananchi waliopo vijijini.
Naomba hiyo kadi.
Kwa mfano wale wavua mchanga wataeleweshwa, jamani fanyeni hivi, vueni hivi, kama walivyoambia, undeni vikundi wavue kwa utaratibu huu. Au wale wanaoweka hizo wando, wanazoweka hizo vikinga maji, nao pia wataeleweshwa kama walivyoambiwa hapo kwamba wando hazitakiwi, vikinga maji havitakiwi.
Nichukue sasa begi na hiyo simu pale.
Mtu akitaka kuchepusha maji afuate taratibu hizi. Kwa hiyo bila kuwa na zile jumuiya za watumiaji maji, elimu kufika vijijini ndio ingekuwa ni ngumu. Yaani ilibidi watu watoke, wanatoka Mto Pangani, wanatoka Moshi, wanakuja kutoa elimu kijijini, waanzie Mkomazi, wafike nini, ingekuwa ni vigumu. Kwa hiyo jumuiya hii itakuwa ni msaada kwetu.
Jina langu naitwa Mwanakompo Shabani Mwamina. Mimi ni afisa mtendaji wa kata ya Bagamoyo, halmashauri ya mji. Itawasaidia wananchi kwa sababu wataweza kufahamu jinsi ya utunzaji wa mazingira, watafahamu athari za uchafuzi wa mazingira, itawasaidia mto Pangani kuwa salama, kwa sababu jumuiya hii itakwenda kufanya kazi miongoni mwa kazi zitakazofanyika na kuelimisha jamii faida na hasara za mto Pangani. Wito wangu kwa jamii nzima, waikubali jamii iliyozinduliwa leo, wawasikilize vizuri, washirikiane nao na wakubaliane na jinsi watakavyowaelekeza waache kuchafua vyanzo vya maji, waache kuchafua mto Pangani, waache kufanya shughuli za binadamu ndani ya mita 60 za mto Pangani ili kupata maendeleo endelevu.
Kwa jina naitwa Athmani Saidi Chamwingo, mwenyekiti wa jumuiya wa watumiaji maji wa bonde la kati la mto Pangani.
Kadi hiyo haisomi. Lesi ndio niweke humo.
Katika kuchaguliwa kwangu kuwa mwenyekiti leo hii, nipo katika kusimamia katiba na yale yote ambayo tumeyakusudia, tuhakikisha kabisa kwamba mto wetu unakuwa salama na mazingira ya mto yanatunzwa. Hivyo kama mwenyekiti, kwa kupitia misingi na kanuni tulizoziweka katika katiba yetu, tutazisimamia na kuelimisha watu juu ya athari ambazo tunapelekea mto wetu kuathirika kutokana na matumizi mabaya, kukata miti, kuharibu vyanzo vile vya maji. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nitahakikisha nasimamia na kupiga vita kabisa uharibifu wote ambao unafanyika katika mto wetu.